CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mgogoro wa eneo ambalo watu wanaozunguka katika eneo hili hasa vitongoji vya kijiji cha Iyala pamoja na baadhi ya vitongoji vya kijiji cha Kapunga wamekuwa wakiendelea kudai kwamba mwekezaji ameongeza maeneo ya ardhi yake. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwekezaji hajafanya hivyo, na aliyefanya hivyo ni kufufua mpaka kwa mujibu wa ramani aliyokabidhiwa na serikali wakati ananunua shamba hili. Kwa hiyo nilichokifanya katika hatua za awali, nilifanya mkutano katika eneo hilo na niliwaeleza wananchi kwamba lengo la kufufua mpaka ni nini, na kazi hiyo ilifanyika kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri yetu, lakini ilisimamiwa na idara ya upimaji katika ofisi yako, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo Bwana Kyando anajua vizuri swala hili, na baada ya pale tulikuta watu ambao wako ndani ya eneo, lakini mpaka sasa hivi hatujawagusa. Tulichokifanya ni kuhesabu tu kujua idadi yao, na nilikwenda pale eneo la tukio nikawaambia kwamba waendelee kutumia maeneo waliokuwa wanayatumia kwa ajili ya makazi na kilimo, lakini yale maeneo mengine yote ambayo yalikuwa ni msitu niliwaelekeza kampuni waendelee kuyatumia kwa shughuli zao, kwa sababu ni mali yao na yako chini yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mgogoro uko katika hatua hiyo, lakini wanaouchochea ni watu wachache wa kijiji cha Kapunga ambao wanadhani wanajua, kumbe hawajui. Na hatua ambayo tumeifikia mpaka sasa, niliongea na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa na katibu wake, lakini pia baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama, na tulikubaliana tuwaite hao wahusika wote, tuwape maelekezo ya serikali, nini kimefanyika na baadaye tutafanya nini kwa ajili ya kufika mwisho wa mgogoro huu. Sasa wale ambao wataonekana hawajaridhika, basi nitakukabidhi wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kapunga Rice Project Limited tunatambua tatizo lilopo kwenye nchi nyingi kwa sasa la ugonjwa wa corona. Pia kwa kutambua juhudi zinazofanywa na serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mahiri Dr. John Pombe Magufuli, kupitia kampuni yetu mama ya Export Trading tumechangia kiasi cha shilingi milioni 500. Pia tunashukuru uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kutokutufanyia lockdown, kwani angefanya hivyo mazao yote yangeharibikia shambani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kapunga Rice Project tunatumia teknolojia ya hali ya juu pamoja na wataalamu waliobobea katika kilimo cha zao la mpunga. Uwepo wa vitendea kazi kama vile mashine za kupandia mpunga, mashine za kunyunyuzia dawa, matrekta makubwa ya kisasa na mashine kubwa za kuvunia kurahisisha shughuli za kilimo shambani. Matumizi ya teknolojia yameleta tija kwa kilimo cha mpunga na sasa hivi tunapata tani 6.82 kwa hekta moja. Na hali ya mavuno kwa kipindi cha miaka minne ni kama ifuatavyo. 2015-16 tulipata tani 1934, 2016-17 tulipata tani 22,405, 2017-18 tulipata tani 22,300, 2018-19 tulipata tani 24,049, na kwa msimu huu tunatarajia kupata tani zaidi ya 24,000 pindi tutakapomaliza mavuno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kapunga Rice Project pia tuna kiwanda kikubwa cha kuongeza thamani ya zao la mpunga. Kiwanda hiki kinaweza kusafisha mpunga, kukoboa na kufungasha katika ujazo wa kilo 25, 50 na 100. Kiwanda kinaweza kuzalisha tani 100 za mchele kwa siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kapunga inatoa ajira za kudumu kwa Tanzania 126 na wakati wa msimu Huwa inatoa ajira kwa siku zaidi ya 3,000. Tunajivunia kuwa na wakulima wa nje wapatao 350 tunaoshirikiana nao katika kilimo cha makubaliano maalum. Kampuni huwawezesha kwa kuwapatia mafunzo, kuandalia shamba, kuwapa mbolea na kisha kuwavunia. Hii imepelekea kuwa na mafanikio makubwa. Pia uwepo wa shamba la Kapunga umekuwa kama shamba darasa kwa wakulima wadogo wadogo wa nje na kusababisha kilimo cha mpunga kuwa chenye tija kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kapunga Rice Project imekuwa ikilipa kodi kwa serikali kila mwaka kutokana na uzalishaji wa mpunga. Kiasi cha kodi iliyolipwa serikalini kwa miaka mitano kama ifuatavyo: 2015 2016 ilipwa milioni 525 300 349,966. Mwaka 2016 2017 ilipwa milioni 695 540,229. Mwaka 2017 2018 ilipwa milioni 879 na 72,841. Mwaka 2018 19 ilipa milioni 668 748,817 na mwaka 2019 na 20 ilipa milioni 723 500,507,900. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto nyingi na naamini changamoto za muhimu sana amezungumzia mkuu wa wilaya kuhusiana na mgogoro unaosababishwa na wananchi walio ndani ya eneo la kampuni. Tunaomba sana watusaidie kulifuatilia kwa sababu wamekuwa wakipeleka taarifa za uongo kwenye ngazi tofauti za chama na za serikali, wakitoa taarifa za uongo ambazo zinachafua taswira ya kampuni. Pia Mheshimiwa, tunaomba tujazie hapo kwenye barabara, tunaomba tusaidie kulifuatilia ili tuweze kufanya shughuli yetu kwa ufanisi zaidi.
Na hata kama huu mgogoro huu una walimu. Huu mgogoro una walimu tu. Walimu ambao wanajaribisha kuwafundisha watu kufanya hiki, kufanya kile. Na wiki hili walipanga kuja ofisini kwangu. Niweseme tu kweli, nilikuwa nimepanga kuwakamata ili waniwafunge halafu niwapeleke mahakamani. Sasa napenda sana kufanya mambo kwa uwazi. Unajua mashamba haya sio kwamba wawekezaji wameyanyang'anya kwa watu. Ilitokea sera ya ubinafsishaji ambayo ilikuwepo, mashamba yakabinafsishwa, wakapewa wawekezaji. Mashamba ya kule Madibira na yenyewe yana miundombinu iliyotengenezwa na Baba wa Taifa si chini ya bilioni 24. Lakini lile shamba linalimwa na wakazi wenyeji, lenyewe halikubinafsishwa. Lakini ukinenda kaulize mfumo wa kikodi ulioko pale na mfumo wa kikodi ulioko huku sehemu nyingine, huku utakuta kodi inapatikana kwa wingi. Na hata ukienda pale Mbarali Estate na penyewe utakuta kodi inalipwa kwa wingi. Lakini kuna mambo makubwa mawili yanayosumbua Mbarali. Moja ni ule kwamba haya ni maeneo yetu. Sasa sheria inakataa. Na mwisho wa siku wewe unaweza ukaja ukakuta unafungwa kwa sababu umeparamia kitu ambacho sio cha kwako. Lakini namba mbili ni wivu tu wa sisi wenyewe tu kwamba kwa nini awe huyu? Kwa nini awe huyu? Lakini namba tatu huwa ni strategy, ni kama aina ya sisi viongozi kutafuta fedha kwa wawekezaji, kwamba nikitisha hapa, nikitisha hapa nitapata fedha, nikitisha hapa nitapata fedha. Sasa brothers and sisters, viongozi wenzangu, muwe makini sana na haya. Vyombo vinawaona kabisa na vyombo vinatuona wote. Na bahati nzuri hata wiki iliyopita, siwezi kuficha, na kama wiki mbili au wiki moja, nilimpigia hata mwenyekiti wa yangu wa CCM nikamwambia kama kuna mgogoro mkubwa unaoihusu serikali, basi nyinyi msaidie kuhendo ufike serikalini. Chama kama chama hamna uwezo wa kuitatua moja kwa moja, ndio maana mmetuma serikali yenu ili iweze kushughulikia. Lakini kama mnaweza kushughulikia wenyewe, basi yamalizeni wenyewe. Na kama mnadhani kuna ugumu, basi tupeni hiyo kazi tuweze kushughulikia. Kwa huu mgogoro huu ni mdogo sana. Nafahamu wenye viti huwa wanafanya nini pale kwenye kile kijiji. Nafahamu vikao vyenu mkikao huwa mnafanya nini.
Nafahamu simu zenu mkijadiliana huwa mnajadiliana vitu gani, kwa sababu siwezi kufanya kazi kifarafara hivi kijingajinga hivi, haiwezekani. Lazima niwe na trace communication ya mmoja kwenda mwingine, na ndio maana serikali ina vyombo dola. Na hapa miezi michache iliyopita, siwezi nikadanganya na wala sio unafiki, tulikuwa pia na mwenzetu OCD akawa kidogo hana ushirikiano wa kutosha. Mnakumbuka vyombo vya dola niliwahi kusema. Kwa hata OCD aliyekuja, umekuja kwa kazi maalum ya kuhakikisha Mbarali yetu ina move. Na Mbarali yetu ikimove, maana yake peke yako hutaweza. Huku utashirikiana na ofisa wa magereza. Ni ruksa kulima mashamba ya uwekezaji. Uongo kweli jamani? Kweli. Lakini si kuna utaratibu? Si wanasema bwana kuna kulipia? Hata mimi mwenyewe nina plot hapa. Mimi kama mkuu wa mkoa na mimi mwenyewe nina plot. Sijui kama nyinyi wenzangu hamna, ila mimi nina plot hapa. Sasa kama mimi na plot, manake anayetaka kuniiga na yeye kulima, lima. Ili mradi usije ukatumia mamlaka zako kufoji na kupita njia za mikato kwa sababu wewe ni mkuu wa mkoa. Hiyo haitakuwa na maana yoyote. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Yaani lazima ujifunze, kama mkuu wa mkoa analima kwenye utaratibu, wewe ni nani katika mkuu wa mkoa? Kwa sababu namba moja katika mkuu wa mkoa ni mimi. Sasa wewe utakuwa ni nani ambaye unataka uvuruge njia za mikato, utumie njia zako za mkato uweze kufika? Mwisho utaulizwa pesa hizo umetoa wapi? Utasema nimeuza mpunga. Hebu tuonyeshe, ulilipia wapi? Ulipa wapi kodi? Ulipa wapi utaratibu huu? Lakini mimi niko wazi, hata TRA walipokuja niliwaambia jina langu naitwa Bwana Albert Chalamila, nikivuna mnachokitaka nitawapa. Sio kificho. Sio mnanielewa mpaka hapo? Sio dhambi. Tena mimi ningewahamasisha, hii ndio fursa. Haiwezekani wewe uwe Mbeya alafu unategemea fursa ikapatikane Mtwara. Haiwezekani. Ukienda Mtwara utaenda kulima korosho. Si ndio jamani? Ukienda Moshi utaenda kulima chai, si utaenda kulima miwa. Kila mahala pana fursa zake. Utaulizwa swali, ulitumiaje fursa ya eneo lako? Lakini sisi tuna faida kwamba wewe unaweza ukazungumza vizuri na wawekezaji kuliko raia wa kawaida kwa sababu ya nafasi yako. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Sasa wewe kama tena unataka kuvuruga hayo mahusiano, inakuwa ni kitu fulani kibaya sana. Kwa mimi niwaombe kwamba Mbarali yetu itaendelea kung'aa kwa umoja wetu, na itaendelea kudidimia na kuharibika kwa umoja wetu pia. Sisi tukiwa na umoja wa mazuri, Mbarali itakuwa. Tukiwa na umoja wa mabaya, Mbarali yetu itadidimia. Kwa hiyo wananchi wetu tusichoke kuwaelimisha. Na kwa sababu ninyi mnaishi huku mnawafahamu, waiteni wale wachache ambao ni walimu wanaodanganyisha watu. Waambieni, kwa sababu nitakachokuja kukifanya kikubwa zaidi kitakuwa ni kilio kwa watu wote. Nitakachokuja kukifanya, nitasimamia mipaka iliyopo kwa mujibu wa shamba na nitafukuza watu wote, ili wote sasa tufuate haki, waende mahakamani. Na ukienda mahakamani haki itakurudisha nana na hati. Sio mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo watu wakiendelea kuchokonoa chokonoa, mwisho wa siku wananifahamu. Nitasimamia kinachowezekana, na baadhi ya viongozi nitakamata, nitatia ndani kwa sababu nawafahamu. Na hili siwatanii. Siwatanii kwa sababu mko hapa. Nitakachokieleza ni kuhamrisha watu wakamatwe. Hii migogoro ina viongozi. Hii migogoro hii ina viongozi. Viongozi wapo kwenye ngazi za vijiji, wapo kwenye ngazi za kata, wapo huko wanaochochea chochea haya. Sasa mimi ni waase na niwape tu mfano na niwape tu ukweli kwamba napenda kucheka na kila mmoja, lakini wasipendi sana kutaniwa. Na hili hata Mheshimiwa Rais ananifahamu. Na ndio maana hata siku zile nilisema speech yangu naiweka pembeni. Nazungumza sasa kutoka moyoni kwamba nyinyi wazee nitawashughulikia na msije mkanibipu. Nadhani mliona na Mheshimiwa Rais alikuwa hapo hapo. Manake I was ready. Kama ataona nimemtukana Mheshimiwa Rais siku hiyo, ni kitendo cha kuwasha kagari na kupanda kagari kangu Iringa. Kwa sababu yani hivi vyeo vina machungu yake. Nafikiri mkuu wa wilaya unafahamu. Yani ifike wakati tuwe na mipaka katika kila jambo. Sasa Mbarali, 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 Mbarali. Mwingine alikuwa anatumia message sijui fidia ya miaka 80. Hata mimi sipo. Namuuliza, ulipokea fedha? Ndio. Baada ya miezi 6 ndo akaenda kushtaki kwamba fidia ndogo. Kwa nini usingerudisha fedha hiyo wakati ule? Ah, unajua kulikuwa kuna michikichi 500. Ah, sasa uongo wa namna hii ndugu zanguni, tukicheka na bila kuutilia maanani tutaliwa. Hata huku magerezani ambako afisa wetu yuko na yeye hatamani kujaza watu mle ndani. Sio mnaelewa mpaka hapo?
Lakini tufanyaje sasa? Muovu tumfanyaje? Tumpeleke kanisani? Tumpeleke msikitini? Kwa sababu kule maombi yamegoma. Wasiwe maadui, wawekezaji wawe ni marafiki. Hii hospitali mnayoisema mimi nimekusha tembelea. Nilishatembelea, nafikiri mmesahau tu. Mimi nilianza nilitembelea vizuri, alafu tukawa tunataka kuingiza kwenye ratiba Mheshimiwa Rais kama mnakumbuka. Na mpaka baadaye ilivyoanza kutoa huduma ilijengwa si chini ya milioni 700. Nilitembelea vizuri kabisa kwenye hiyo hospitali. Hii yote hii ni responsibility ambayo ameifanya mwekezaji.
Shule.
Lakini pia hata hizo milioni 500 zimetolewa, sio hizo tu. Kwa sababu zile zinatolewa huko taifa na vitu vingine vinatolewa, sio lazima tuvifahamu sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.